Na inaonekana kabisa mmeenjoy, mmefurahi kwenye mapenzi yenu mpaka imefika kiwango kwamba mmechukuana picha. Na ukasahau kabisa kwamba wewe ni mke wa mtu, umeolewa Angel, eh? Sasa mke nikija hapa leo, oh, mimi nimeolewa, siwezi tena kufanya hivi, mimi nimeolewa, siwezi kuwa naye, lakini hukujali kwa huyu jamaa umekubali kwenda kulala naye na umepiga mpaka picha. Sasa mimi nataka unipe hicho ambacho umempa huyu jamaa. Unajua nataka nini kutoka kwako? Hmm? Bado mkali? Naomba mkono wako. Ngoja nimtumie huyu.
Hapana, hapana. Naomba mambo ishie hapa hapa. Usije ukamtumia mume wangu please, naomba. Naomba basi. Naomba ishie hapa hapa. Usimtumie.
Hapana, unataka kwa sijawahi kukuona ukiwa na uoga kiasi hichi toka nimekufahamu. Sasa basi, naomba mkono wako. Kesho nataka tuonane. Uweze kunipa ule utamu ambao muda mrefu nikiwa nikiusubiria. Sawa. Sawa Angel.
Pigia simu nimekuita hapa kwa sababu kuna kitu kinaendelea. Kwa nini ulinipiga picha siku ile na ukaniposti?
Nimekupiga picha na nimeposti? Hapana Angel. Yaani kivipi?
Kinachokushangaza ni kipi? Wewe hujanipiga picha ukaniposti? Sijui unajitoa fahamu wewe. Picha za mimi nimelala na wewe zipo zimepostiwa.
Samani, kiukweli nilikupiga picha lakini sijaposti. Na hata hivyo mimi nimepiga picha sikuwa na nia mbaya. Nilipiga picha tu ili mradi niweze kuangalia tu. Yaani muda mwingine nikikaa nazo na nini na kuangalia kama mpenzi tu. Yaani sio kwa maana mbaya.
Mimi mpenzi wako. Na kumbukumbu gani unayotaka nzuri? Akati kumbuka ulinitilia madawa. Kumbukumbu gani nzuri wakati umenibaka wewe? Kwa hiyo hapo ulipofikia sasa hivi unataka kuvuruga na ndoa yangu. Kwa sababu wewe hujui thamani ya ndoa. Kwa hiyo unataka na mimi univurugie ndoa yangu, si ndio hivyo?
Angel, unajua mimi mpaka nakuja hapa nilizani kuwa umenipigia simu ili nije uniambie kwamba umekubali ombi la kumpeleka mtoto shule nyingine. Nimekuja mbio mbio unaniambia habari ya kuposti picha. Mimi naweza nikaposti picha zako?
Hivi unazungumzia kuhusu mtoto? Mimi ninachokijua unachokizungumza hapa sio swala la mtoto, na vitendo vyako vyote unavyovifanya sio kuhusu mtoto. Unafanya hayo yote kuniharibia ndoa yangu.
Hapana Angel, usifike huko. Nisikize nikwambie. Mimi nafikiri punguza kwanza hasira, kwa sababu wewe hujui ukweli wowote. Usichokijua ni kwamba mimi simu yangu imeibiwa. Inawezekana huyo mtu aliyeiba ile simu basi ndio kafanya upuuzi wa kuposti zile picha. Siwezi kufanya kitu kama hicho.
Sasa umeanza kuniigizia. Yaani umeona kwamba usizungumze mengine yote, uniambia na simu imeibiwa. Wewe nakwambia kila siku ubadiliki, kila siku.
Simu yangu mimi imeibiwa. Ili kukuhakikishia. Unaona? Nilikuwa natumia simu hii mimi. Hii simu nyingine kabisa.
Kilio cha ndoa yangu nani achokwe? Najaribu kutafuta.
Yeah. Ooh,
Nafanya haya yote kwa ajili ya kuokoa ndoa yangu.
kilio cha ndoa yangu nani achokoe? Najaribu.
Na sidhani kama hichi kitu kitajirudia tena.
Unajua, unanikumbusha siku ya kwanza kabisa kukutana na wewe tukiwa faraga.
Siku ambayo nilikufundisha kufanya mapenzi. Ulikuwa muoga hivi hivi. Kilichozidi leo ni wasiwasi tu. Na ulisema hivyo hivyo leo ndo tunafanya kwa mara ya mwisho. Lakini ulivyokolea ulitamani turudie tena na tena na tena.
Kile ulinifundisha kufanya mapenzi kwa mara ya kwanza, nilienjoy na ndio maana niliendelea kufanya mapenzi na wewe. Ila kwa sasa sina mapenzi yoyote na wewe. Naisaliti ndoa yangu na wala sitegemei kama itajirudia tena. Naomba iwe mara ya mwisho na mwanzo mimi na wewe kufanya hichi kitendo. Naomba uniahidi kwamba zile video na picha utafuta, na itakuwa mwanzo na mwisho wa kuugusa mwili.
Mimi nitafanya hivyo ambavyo unataka nifanye. Nitafuta hizo picha yeah. Lakini kwa jambo moja tu. Angel, lakini sio kwamba ndo mara yako ya kwanza kufanya mapenzi. Utafurahi. Angel, nakumbuka ulikuwa unanisifia, Brian, unajua mapenzi. Sio tu kunifundisha mapenzi, bali Brian unanifanya na enjoy. Unanifanya nafurahia mapenzi pale ninapokutana na wewe. Naamini hata leo pia utafurahia. Sasa hapo ndo utafanya maamuzi. Uendelee kulipata penzi langu au leo iwe mwisho wa kulipata penzi langu tamu. Unajua nitakufanya nini?
Kutafuta furaha ndani ya msiba mzito, tatala tatalitate, kitabu cha ndoa yangu kimetupwa katikati. Yeah.
Namba unayoipigia haipokelewi kwa sasa. Tafadhali jaribu tena baadaye.
Yangu nani atuokoe, najaribu kutafuta furaha ndani ya msiba mzito, tatala tatalitate, kitabu cha ndoa yangu
The number you're calling is not answered. Please try again later.
Unayopiga haipatikani kwa sasa.
kimetupwa katikati ya kina cha bahari.
Tafadhali jaribu tena baadaye. The number you're calling is not reachable at the moment. Please try again later.
Moyo wangu navuna machozi badala ya kuvuna furaha ya ndoa, natamani mawingu yashuke yaniokoe ndoa. Ni nini ndoa ni
Halo, familia inakuwaje?
Niambie.
E bwana, mwanangu mwenzio nipo kwenye matatizo.
Tatizo gani usiku kama huu?
Unajua shemeji yako mpaka saizi hajarudi nyumbani,
Hajarudi?
na kila napompigia simu ashiki.
Bro, sina uzoefu sana na ndoa, lakini Mimi najua mwanamke mpaka anatoka anaenda kulala nje bila mumewe kujua, manake atakuwa kashaanza umalaya.
Da, kipengele sana mwanangu, sana. Ananiweka katika wakati mgumu sana, kwa sababu najaribu kutaka kusolve ndoa yangu, lakini naona kabisa kila siku mambo yanazidi kuwa mabaya. Na hii kulala nje ni mara ya pili sasa.
Bro, niwe mkweli tu hapo. Hapo kuna mtu anakuchapia. Sababu haiwezekani mpaka sasa hivi saa 7 hii hapa hajarudi nyumbani. Mimi ushauri wangu naona fanya tu maamuzi bro. So hawezi kukaa mpaka saa 7 hii hajarudi. Pole sana kaka, ndo wanawake. Mimi ndo maana sitaki kuoa ndugu yangu. Mimi unajua mwanangu, mimi kama hivi ningekuwa ndo mimi. Akirudi na talaka yake tu, kama vipi unamwandikia na talaka unamwacha. Hii mara ya pili unajua anakuzoea. Angalia bro, serious nakwambia. Ngoja nijaribu kumtafuta kama mimi, nione labda anaweza akapokea simu yangu. Ah, pole sana mwanangu.
Da, poa mwanangu, asante. Asante.
Ndio bro. Mke wangu hajarudi siku. Oh bro. Kuisha habari yake. Mimi ndo Brian. Nikipanga la kwangu mimi lazima litimie. Sawa.
Nilimwamini rafiki kama ndugu, kumbe kidonda. Ndugu nilijigamba kumtambulisha mke wangu, bila kujua ni wake. Leo mimi nalia, yeye anacheka na jari.
Shusha nne yako hiyo. Nataka kujua ulilala wapi na kwa nini umelala nje? Ulimtaarifu nani kama hautorudi leo nyumbani?
Awamu hii sijalala kwa shoga yangu tena. Nimelala kwetu kwa mama.
Mimi ninavyojua ndoa, mke wa mtu hauwezi kutoka pasipokuwa na ruksa. Na mara nyingi mwanaume huwa anaaga, lakini mwanamke anaomba ruhusa. Sasa wewe ulikuwa wapi? Na huku unaniambia ulikuwa kwa mamako, unaweza ukaenda tu pasipokuomba ruhusa kwangu? Na mama na mamlaka gani ya kukulaza wewe pasipo kujua kama umeomba ruhusa au hujaomba ruhusa kwangu? Sheria ndoa gani unaniletea humu ndani?
Wewe ulipolala nje ukanijia asubuhi, uliniomba ruhusa kwamba utaenda kulala nje. So sioni kama kuna ubaya na mimi pia kulala nje kuja asubuhi. Na pia mimi hapa ni kwangu. Naenda narudi, mbona nimerudi? Kuna shida?
Sikiliza wewe.
Unajitazama unachokizungumza katika kichwa chako. Nisikilize nikwambie, nazi siku zote haiwezi kushindana na jiwe. Alafu ukumbuke wewe ni mke wangu mimi. Kama unahisi ndoa hii imekushinda, basi nyoosha maneno. Kama unahisi mimi sikufai tena kwenye maisha yako, nyoosha pointi. Lakini sio kwamba unanilaza mimi macho nashindwa kupata usingizi, sielewi umepatwa na nini, umeumia nini, kimekukuta, napiga simu zangu haushiki. Unimudu kiasi hicho? Kufanya yote haya mimi ni kutafuta stara ya ndoa yangu. Kwa usifikiri unanimudu kukaa kimya mimi. Usifikiri unanimudu ninapokuomba mimi msamaha kwani unanimudu. Nilikuwa na uwezo kama mwanaume kufanya chochote, maana mimi ndio mfalme. Heshima naomba ifuate mkondo wake tafadhali. Kunilalia nje, hii ni mara ya pili unaifanya, iwe ni marufuku kwangu. Nataka kujua ulikolala.
Nililala kwetu. Sema nilishindwa kutoa taarifa kwa sababu wakati natoka hapa naelekea kwa mama, simu ilizima chaji njiani. So nilipofika kwa mama nikaenda kuweka simu chaji kwa jirani kwa sababu unaelewa kwa mama umeme ni wa shida. So nikachelewa kwenda kuichukua kwa sababu si unaelewa kwa mama mizunguko, kazi nini, muda ukawa umeenda. Nilipokwenda kuifuata simu nikakuta wamelala. Nilishindwa kuwagongea mlango kwa sababu usiku ulikuwa umeingia sana. So nikaenda kulala tu.
Hapo hapo.
Nisikilize. Siku zote chura anapenda sana maji, lakini sio maji ya moto. Usije ukatamani kunijua upande wangu wa pili. Nitakufanya ndio kitu kibaya ambacho hujawahi kufanywa. Alafu unachokitafuta wewe, ndoa yangu mimi hii na wewe, mmoja aende kaburini.